Amu TV, the stories behind the scenes.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سائلكم عن أماناتكم، وأعظمها أمانة الأولاد. هذه القلوب الطاهرة والنفوس الزكية الذي ائتمنكم الله عليها، فهل حفظتموها أم ضيعتموها؟ أيها المسلمون، لقد ابتليت مجتمعاتنا في زمننا هذا بآفة خطيرة وداء فتاك ينخر في جسد الأمة ويستهدف أغلى ما نملك، أبناءنا وفلذات أكبادنا. إنها آفة تعاطي الأطفال والمراهقين للمخدرات، تلك السموم القاتلة التي تحول براءة الطفولة إلى جحيم وحياة الشباب إلى سجن من آلام. إن إنقاذ جيل من براثن هذه الآفة يحتاج إلى جهد جماعي، يحتاج إلى يقظة القلب وسعة الصدر وحكمة العقل. لا تيأسوا من روح الله، فالباب مفتوح للتوبة والعلاج والانتصار. اللهم احفظ أبناءنا وبناتنا وارزقنا القيام على تربيتهم تربية إسلامية صالحة. اللهم أهد شباب المسلمين واصرف عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر من نصر دينك ودمر من أفسد في أرضك، دمر من أفسد في أرضك، دمره تدميرا من أفسد في أرضك. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Leo insha Allahu wa taala katika khutba yetu ya Juma tutarudia kuzungumza suali la mukhadirat. Ingawa hili ni swali tumezungumza si mbali, lakini kuna jambo ambalo limetokea, limeshuhudiwa, imebidi nimeona ni dharura tulirudie, na hili jambo nataka tulikariri haswa, tusichoke kusikia, kwa sababu ni tatizo ambalo linaendelea na kila siku lazidi kupanuka na kuvia na kuongezeka. Kuna bwana mmoja mzaliwa wa hapa hapa, mzaliwa hapa, mikulia hapa hapa, takriban umri wake miaka 50, na si aitukia kumsikia kwamba amenena urongo ama amezua mambo. Jumatatu iliyopita amekuwa kunieleza jambo, akaniambia mimi nimeona jambo, nimeshuhudia kwa macho yangu kiasi kwamba nimeona kinyamaa takuwa nimepata dhambi, na mimi ni mtu sina mazoea ya kwenda mahala kusimama kuambia watu. Kwa hiyo hunu mzigo mimi hukuatia wewe, wewe ndio utakaotoa kwangu uwasilishe pale uonapo ese kuwasilisha. Ameniambia kwamba amewashuhudia vijana watatu, vijana wa kiume, akikadiria umri wao baina ya miaka 6 si zaidi ya 7. Watatu hawa waketizie mahala si kuisita, mahala kwenye upenu tu, apitaa aweza kuwaona, kuvuta bangi. Ajabu si kuvuta bangi kwa sasa yao kwetu, bangi takriban imekuwa ni kitu kimekubaliwa takriban, lakini ajabu ni kwa umri wa wale wavutao.
Vijana wa miaka 6, ikiwa yeo vijana wa miaka 6 hujaribu, baada ya miaka 3 4 watakuwa wamekuwa mvaraibu. Na hii yatupa sura tutakuwa na watu gani katika mustakbali wa kwetu. Na pia kawasonga wale vijana mimi, na kwa lilomshangaza ni kwamba hawakukimbia, hawakuwa na mate, wakaona huyu mtu mzima ametuona, tatufanya yao, tatufanya, wakasimama, wakabaki, wakamgoja. Akawauliza, nyinyi bangi mmepata wapi? Wale wakamwambia tumenunua. Mmenunua senti, senti kwa lugha yao tumechanga, kwa lugha yetu tumetangiza, yani kwa lugha cha kinyume nyume katiti tumetundanya, sisi tumetundanya, kwa wao wamechanga, yani kila mmoja ametoa kile alichoweza kutoa, wakatanganya, wakaenda wakanunua msokoto wa bangi wakawahuvuta. Hii ni hali ya mujtama ambayo mahala umesikilia. Kwa hiyo kwa dharura ya mujtama kwa jumla, hili suali la uraibu litiliwe akilini zaidi namna lilio. Ni wajibu wa kila mmoja katika mujtama. Katika dini kuna faradhi aini na faradhi kifaya. Kupambana na mukhaddirati kwa sasa ni faradhi aini, si jambo la watu maalum wakifanya basi mzee kutosha. Kila mmoja. Hizo idara za serikali tusizitie sabuni, lakini jukumu letu sisi ndio tuumiao, sisi ndio tutakao kukosa vijana zetu, na vijana ndio akiba kubwa ya nchi. Vijana wakiwa waziavu, hakuna litakalokuwa katika mahali popote, mambo yatakwenda msobe nobe, hatutakuwa na viongozi, hatutakuwa na chochote, yani jambo la maana. Alhamdulillah, sisi vijana wote ambao ni waziavu wako ambao wakakamavu, alhamdulillah, na Mungu awafikie, lakini aghlabia, nisba kubwa ya vijana zetu wamekuwa waziavu kwa sababu ya mukhaddirat. Kwa ni jukumu la kila mmoja awajibike, ni jukumu la nyumbani, wazazi lazima wawajibike, kila mmoja kwa upande wake. Ni jukumu kwa taasisi za kielimu, taasisi za kielimu zikiwemo zuo, zikiwemo madrasa, skuli zote zijumuike pamoja, kila mmoja kwa upande wake kulikabili hili jambo. La hatutofanya kama namna itakikaniwa, basi baada ya muda itakuwa kumekuwa kama nyilaya, yani bangi si chochote, kila mmoja aweza kuivutia kwa raha zake na kwa starehe zake. Sababu ziwa peke yao vijana kuvuta bangi, vijana watoto, kwanza kuna ile tabia ya ujana ya kutaka kujaribu jaribu, lakini kwa miaka 6 chemele cha wazungu ni too much. Kwa miaka 6, kijana cha miaka 6 awe ujaribu bangi, uvuta bangi ni kupita kiasi. Kwa hiyo katika sababu zipeke yao ni vijana tabia kupenda kujaribu, na hii ni sana ni kwa vijana ambao kwenye umri wa adolescence 15, 16 kwenda mbele, wa aghlabi wana mambo kama hayo. Lakini vijana za miaka 6 ni swali nataka liangaliwe sana, kuna tofauti gani? Makosa yako wapi? Sababu zipekee yao vijana kuingia katika uraibu ni nyingi. Miongoni mwa hayo ni matatizo ya majumbani. Majumba yakiwa yanavuta nkuvute baina ya wazazi, hakuna utulivu, hakuna umakinifu. Vijana waenda nyumbani wahisi kama wameingia gerezani. Taban kutakuwa tokea mambo kama hayo. Lingine ni mazingira, ima ya mtaani, ima ya pale pahala anapokwenda matezoni na kadhalika. Mazingira yana mchango mkubwa katika swali kama hili. Utakuta hili jambo liko muhimu mzima, lakini kuna baadhi ya maeneo limekithiri kuliko maeneo mengine, na ni sababu ya mazingira ya maeneo haya. Kadhalika kubwa peke yao vijana kuingia katika haya ni asdiqau su, marafiki wasiokuwa wema. Kwa ni jukumu la kila mzazi na kila mlezi awayue marafiki za wanawe ni watu gani, ni watu aina gani, wakati wake huutumia na kina nyani, akitoka masomoni henda wapi. Na lingine la peke yao ni tawafur, kupatikana kwa urahisi. Ikiwa kijana cha miaka 6 aweza kwenda kununua bangi, ni kwamba hupatikana kwa urahisi mno. Licha ya bangi, sigara za kawaida kwa amri ya serikali ni kwamba kijana chini ya 18 hafai kuzanyiwa, Sigara, hii sigara ambayo watu wana ni kitu cha kawaida, na si kitu cha kawaida. Sigara ni kitu kiovu sana. Lakini bangi kijana miaka 6 aweza kwenda kununua. Baadhi ya wazee wenyewe huwakuza wale vijana katika mambo kama hayo. Ukiwa wewe ni mzazi umtume mwana rizla, ya ayua rizla, kwenda kununulia rizla au mwambie pepa, huwa manake umezee kumwandisha katika akili yake kutaka kujua rizla ufanyiwa nini, kuna manufaa gani, na baba ndio kielezo chema kwa mwanawe atakapokuwa. Sasa ikiwa baba kufanya jambo hilo, bila shaka ule kijana atakuwa hana makosa tena kufanya atakalokuyafanya. Kama tulivyotanabishana kwamba hili ni wajibu wa kila mmoja, ni wajibu wa watu individual, ni wajibu wa familia, ni wajibu wa taasisi za kielimu kwa jumla sote. Mwalimu haitakikani atosheke kusomesha. Kuna tofauti baina ya kusomesha na kufundisha. Mwalimu akitatosheka kusomesha tu, utakuwa bado hayafanya jukumu lake. Wizara ya Elimu katika nchi za Kiarabu amkuliwa Wizaratu Tarbia wa Taalim, haiamkuliwi Wizaratu Taalim peke yake, Wizaratu Tarbia wa Taalim, wizara ya malezi na elimu. Kwa hiyo mwalimu ni mlezi kabla hayawa mwalimu, afundishe, sio asomeshe tu. Kienda afundishe ni kwamba aangalie ile maisha yake kwa jumla, wale vijana wapata mafundisho mazuri kutoka kwake. Mwalimu akiwa atasomesha darasani madhara ya sigara dakika 45, yeye huzungumzia sigara kwa mifano na kadhaa na kadhaa na kila kitu. Kisa ikia breki, wanafunzi wamuone nyuma ya choo kuvuta sigara, yale yote aliyowaambia yameweza kuporomoka, imebakia katika fikra zao mwalimu na sigara yake mdomoni. Basi yote aliyowaambia, sigara ni kadha, msivute sigara, msifanye yao, itawapa kensa, yote yale yatakwenda na upepo, litakalokubakia na namna hiyo. La wafundisha maadili yoyote, kisa aonekane ni kinyume na maadili ya leo. Ketizie kwenye maskani ya kutafuna miraa ama kutafuna mongokaa, na yeye ni mwalimu atakaokuwa mwalimu wa chuoni, mwalimu wa madrasa, mwalimu wa skuli, madam ni mwalimu, ni wajibu wake awe ni mtu wa kufundisha, na kufundisha huwa kwa ule mwendo wake wa maisha. Kusomesha ni kushika chaki na ubao kaandika, umeweza kusomesha, lakini wewe ni mtu wa kufundisha, na kusomesha ni jambo la yu msingi ni kufundisha, ndiyo kazi. Kusomesha ni koto, ni kazi ya zaidi. Na wazazi namna hiyo hiyo, wazazi haitoshi kwamba ni watu wa kuwekeza, lazima wawe ni watu wa kuolezwa, yani vijana wapate mfano mzuri kwa wazazi wao, waweze kuwafuata na kuwataba. Kuna mmoja katika washairi wa zamani nena, baba ingawa ni mwanga, kijana chake hutunga, kula jambo la muwanga hupenda kumuhusia. Ule baba akisawasawa, hata kama yeye mwenyewe ni mtu sampuli atakao kuwa, lakini yeye mwenyewe huwa ule mwana akimtunga, kimwekeza kila la sawa, kimwambia ni kimwekeza lile la sawa, hataki na ule mwana awe yeye. Sasa ikiwa baba amekuwa yeye mwenyewe ndio amsukumao kijana katika mambo kama hayo, bila shaka hastaki kuwa baba, hayastaki kuwa baba. Amekuwa baba kabla ya wakati wake kustahiki kuwa baba. Kadhalika katika majumba yetu, yataka majumba yasiwe ni gereza. Yani majumbani vijana wakiingia wasione kama wameingia gerezani, wamekuwa ni wafungwa. Majumba yawe ni ngome za amani. Yani kijana yuko akikimbilia nyumbani atakwenda kupata amani na utulivu. Tazungumza na wazazi wangu, watanieleza, watanifahamu, watanielewa. Si kwamba kijana hungia kwao kwa ntazazanda hucha kusikia ameingia kama ambao hucha kuingia jela. Lazima majumba yawe ni mahala ya kuwapa vijana itmiinan, utulivu. Wale tuwaonao barabarani, wankula vijana barabarani, wale hukimbia majumbani kwa sababu majumba Ni gereza kwao, yani hakuna utulivu, hakuna umakinifu, hakuna masikizano, ni mivutano saa zote, vuta nikuvute, na ndovu mbili, ndovu wawili wakiwana ziumiao ni nyasi. Kwa hivyo makosa yako mahala pengi, yatakikana majumba ni mahala pa utulivu, vijana wawe na confidence kuiamini wao wenyewe. Moja katika sababu ziwapekeao vijana kuingia katika uraibu ni kwa kuwa wamekosa kujiamini, kuithamini. Sasa huenda kuzengea mahali pangine. Vijana hawasikizwi majumbani, watakalo kuna wazazi wao hawapi mashikio wakawasikiza. Kwa hivyo ukikosa kuwasikiza wewe, watapata wengine nje huko wawasikize na waongoze maongozi ambayo sio ya sawa. Kwa lazima kuwa mzazi wa kikamilifu kisawasawa, si kwenda kupeka chakula tukaki chakula cha mwezi mimi huatilia, hawana shida yoyote. Kuna zaidi ya kijana si ng'ombe kwamba kumwekea sanduku la vishwa imezee kutosha. Ni mwanadamu, ana hisia, ana emotions, yote hizo zahitaji kutoshelezwa. Kuna dharura ya kurakibisha katika mambo yetu, malezi yetu, kwa kufikiria mustakbali wa wana wetu. Lingine ambalo pia ni kama hili kwa vijana wawili juzi Jumatatu nimeambiwa walipekwa kotini, mmoja wa kike una miaka 14, wa kiume 15, wako kotini. Kotini wamepekwa kwa ajili gani? Walikwenda kudirikizwa kufanya yale yale yafanya mume na mke. Kudurikizwa ni kwamba wamefanya mahala ambapo hakuna stara yoyote, yani kiasi cha kuonekana. Sijui kulitokea nini mpaka wakasikilia kotini, lakini hiyo ni ishara kwamba mujtamai wetu hawendi vizuri. Kiwa vijana wa umri kama hono wataweza kujasiri kufanya kama hata naambiwa ule kijana cha kiume, polisi kwamba wewe mtoto, ambia mimi si mtoto, mimi upanga kuoa. Umri wake miaka mingapi? 15. Askari, wewe mtoto, ambia mimi si mtoto, mimi upanga kuoa. Jawabu lake ni hilo. Yani mujtama yuko katika hali ya hatari, lazima tutie akilini, turakibishe makosa yetu lau tunataka mustakbali. Lakini ikiwa tutawata mambo na namna hii ndao, basi mustakbali wetu yote yatatuponyoka ponyoka, tutakuwa tuko tu ni watu nzivuli huhesabiwa, lakini hatuna uzito katika mujtamai wetu. Kama sura namna ambao kiwiliwili kina kinga, pia nafsi ina kinga. Kiwiliwili kinga yake ikiwa imara, basi maradhi si sahali kukingia kiwiliwili na kukiathiri. Lakini kinga zikiwa haziko imara, maradhi ni mara moja. Na nafsi pia inahitaji kinga. Vijana mara kwa mara lazima wapate boost, wainuliwe katika mambo ya tarbia, mambo ya malezi, wakumbushwe, waambiwe, ukaririwe, wakaririwe mara kwa mara, dawama dawama, ukambao ukatajiwe. Usione aliyowaambiao na nasaha wapazo na kuwaekeza henda na upepo, hubakia. Kuna siku zitakuwa kumfaa. Hata sasa pengine hakutia akili, lakini kuna siku atakuwa kutana bai. Mimi naliambiwa wakati fulani na babangu jambo kadhaa kadhaa. Na wakumbuke siku zote Waarabu wana mithali nenda, addukhulu fi shabakati sahlun walakin tafakkar fil khuruji, kuingia kwenye ema ni jambo pesi mno. Ema ni mtego wa samaki. Kuingia kwenye ema ni jambo rahisi sana, walakin tafakkar fil khuruji, fikiria namna utatoka iye pale ukisakungia. Ukisakungia ndio umeingia mpaka utolewe na mvuzi akupeke sokoni, huna namna kutoka tena. Kwa hiyo ndio namna mambo yalikuwa hivyo. Vijana wafikirie mno kabla hawajajaribu. Na kuna anuai za uraibu sasa hivi kila sampuli mbalimbali, wengine wahitaji tu mara moja, kisha kudaya mara moja ndio tayari umeweza kutubukia kabisa kabisa. Juma lililopita tulichanga hapa ama tulitangiza kwa ajili ya Gaza wenyewe Nairobi na panginepo, kuendelea kila siku. Sisi kwa hali yetu na hiyo hatuwezi kila juma, msikiti utakuwa mweupeo utakuwa watu wa kuhesabika. Lakini pamoja na hayo, kuna M-Pesa nimeandika kila mlango, milango mitatu hii nimeandikwa Gaza M-Pesa. Yoyote ambao juma lile hakuwahi, hakutukua, hakuwa na akiba, aweza kupeka kupitia M-Pesa na wakati wowote wao. Kila mwezi wale washughulikao Kenya, Mungu awajaze kheri, kupeka mchango wao Gaza, wa chakula, wa kile wajaliwa, ile ambao ni dharura yahitajika. Kwa hiyo wale ambao wapenda kuendelea waweza kuendelea kupitia M-Pesa, utakuta Gaza M-Pesa Muhammad Abdullah Saleh ndio inatakalo kutokeza. Na pia tujaribuni kusambaza hizi namba kwa watu wengine. Ni watu wachache hapa, muisi sisi tu.
Tuwape watu walioko majumbani. Wanawake kawaida huwa wana ghera mno ya kutoa, lakini sasa hawahisi watafanya iye. Tuwape taarifa, tuwaambie, mtu apige picha ile namba ya simu iliyoko pale, apeke atie kwenye makundi.
Amu TV, the stories behind the scenes.